Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Simba.
Mwache ajiite Simba. Mwisho utakuja atajiita Yanga, atajiita Mtibwa, atajiita Kagera. Kwa sababu gani? Yule saizi ana idea.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Waliokuwa wanatunga nyimbo wote WCB wameondoka. Kaondoka Harmonize, kaondoka Rayvanny, kaondoka Richi. Wote hao ndio walikuwa wanatunga nyimbo. Sasa saizi amebakia Mbosso Khan. Mbosso Khan ana nyimbo gani nzuri? Saizi ameingia na jambo jipya, anasema anataka kufanya nyimbo na Rihanna. Rihanna yupi sasa? Labda Mange Kimambi, maana naye yuko Ulaya. Yaani wakiambiwa waongo watoke mbele, yule namba 1.
Diamond.
Mondi Platinum, yule namba 1 Nasibu.
Diamond saizi mwanafunzi tu Harmonize. Diamond saizi mwanafunzi tu Harmonize. Tanzania hakuna msanii kama Jeshi. Hakuna msanii kama Jeshi.
Tanzania.
Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, hakuna msanii kama Jeshi wa kizazi kipya.
Bwana.
Tunazungumzia kwenye Nyange. Sasa kama Nyange ni bado mdogo sana, hawezi kushindana na Harmonize. Yaani kama Nyange ni mdogo sana, huwezi kushindana na Harmonize.
Nyange.
Yaani kama Nyange, Diamond Nyange tunamzungumzia, hatuwezi tukamzungumzia na Konde Boy ambaye ni mkongwe kwenye mziki na anajua mianya yote ya kwenye mziki. Huyu Nyange huyu.
Nyange.
Nyange huyu bado mdogo sana kwenye mziki. Wakati akiwa Nyange mwaka mmoja na nusu, na kuambia mpaka mwezi wa 7 Diamond hawezi kufanya mziki tena. Labda akaimbe mashairi ya kwaya blaza.
Bwana.
Akaimbe mashairi ya kwaya. Kwaya za kanisani zipo, aimbe tu nyimbo za gospel, nyimbo za injili zipo, atatoboa.
Huyu Nyange huyu.
Huyu Nyange atatoboa kwenye mziki. Ila akisema kwamba aendelee kushindana na Harmonize, yani sasa utakuwa unatonga maji kwenye kinu, alafu kinachopatikana hakuna. Umeona ile? Yaani unatwanga maji alafu hujui majibu yake yatatokea lini. Kwa kama ilivyokuwa Harmonize kwa Diamond. Diamond atapata shida sana kuhusu ule mtoto. Konde anajua mziki blaza, sikufichi.
Konde Boy anajua
mziki, Konde Boy anajua. Kwa kizazi kipya sasa hivi, new generation ya sasa hivi, huwezi kumfananisha Konde Boy. Konde Boy anafanya mziki mbele. Umeona? Konde Boy amefanya show Marekani.
Ng'ambo.
Kafanya show Marekani.
Konde Boy.
Na kwambia hivi, msanii ambaye wa kizazi kipya aliyoperform Marekani mpaka mashabiki wenyewe, unajua kuna ile mtu una, yani mtu mashabiki unajua kwamba wanatamani, yani kuna ile chozi la yani unajua kuna chozi la furaha. Umesikia? Chozi la furaha, chozi la furaha. Kuna chozi la huzuni, alafu kuna chozi la furaha. Marekani mashabiki wa Harmonize.
Ile show ya watu 7 ile.
Unasema?
Ile show watu 7. Waliingia watu 7 tu kwenye show yake.
Harmonize.
Hiyo ya Marekani hiyo.
Bwana.
Sikarudi na aibu zake kule. Karudi na aibu zake kaja hapa Tanzania hapo.
Harmonize kapiga show Marekani kiasi kwamba watu waliokuja pale kwenye ile show, washuhuda wa show wanalia, huyu yani mtu anatamani kabisa nikutane na Konde Boy. Nilikuwa nasikia tu Harmonize, yani mtu anavyomuona vile, yani kuna ile furaha imepitiliza mpaka mtu anakuja anazima, sio mmoja sio wawili. Leo ukija kuniambia kwamba Harmonize amepiga show watu 7, mimi nitakuona wewe akili yani kidogo itakuwa amnazo. Sasa hatujabahatika kuongea na watu ambao hawana hizi. Tunaongea na watu wenye uweredi, wenye uelewa. Sijui umeelewa? Yaani tunaongea na watu wenye uelewa. Baza Marekani. Mtu anatoka Marekani anakuja kumfuata Harmonize, bwana sikiliza. Nataka Yaani na show nataka tupige kazi na wewe.
Kumbi gani alipiga show?
Umeona? Nataka tupige kazi na wewe. Mtu anatoka wapi? Nchi za watu hiyo blaza.
Alipiga show kumbi gani?
Hiyo ni American continent huko bara la Amerika.
Kumbi gani?
Umeelewa? Marekani pale kwa Bideni mtu anapiga kazi.
Wanamkubali.
Ukumbi gani alipiga show?
Hivi nikuulize swali, msanii gani ambaye anaweza akatoka hapa, wewe akatoka hapa ukaenda Marekani ikaonekana ukataja jina lake tu unapewa yani restaurant unakula bure zaidi ya Harmonize. Harmonize unaenda restaurant Marekani unakula bure blaza kwa jina lake.
Ah.
Keza.
Eh?
Unaenda kantini Marekani, New York pale. Bwana, mimi nimekuja. Mimi Harmonize. Yaani watu wakishasikia tu neno Harmonize, blaza unakula bure.
Eh bwana.
Wewe unakula. Wewe unakula blaza. Sio porojo ninachokuelekeza serious. Restaurant Marekani. Nimekwambia hivi, Marekani unaiona? Marekani unaona? Harmonize. Harmonize yule. Wewe nenda kasema tunaenda ingia duka la simu. Bwana nataka simu mimi timu Harmonize. Uulizi mara mbili. Uulizi mara mbili unaulizwa tafuta simu yote unayochagua.
Anaandika nani Harmonize Marekani?
Nenda Marekani, London, Uingereza, hizo zote Harmonize. Yaani tukizungumzia Harmonize, yani utamu wake hatuwezi tukaumalizia. Mimi siwezi kuuelezea, ila anachokuelekeza Tanzania hakuna msanii kama Jeshi.
Uko Harmonize
Hakuna msanii kama Jeshi.
Tanzania.
Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, hakuna msanii kama Jeshi wa kizazi kipya.
Eh bwana. Kabisa.
Nakwambia hivi, kataa, kubali. Juzi juzi tu ametoa nyimbo hapa.
Mdomo.
Ametoa nyimbo tu. Ndani ya muda mchache kuna viewers zaidi ya milioni 1 na mapointi. Upande wa pili wanakwambia kwamba mtu amenunua sijui viewers, sijui amefanya hivi, sijui hivi. Hivi Harmonize kwa unavyomuona wewe, anaweza kakaa aje kukununua wewe? Yaani Harmonize hawezi kukaa kukufikiria wewe akununue eti uende kwenye nanili umcheki yeye. Hicho kitu hakuna. Yaani yule mtoto umemwona? Sasa hivi anachokifanya Tanzania inajua Harmonize anafanya nini.
Eh?
Nakwambia hivi, Harmonize anachokifanya sasa hivi. Sasa hivi anaenda chooni, watu wanajua. Umeelewa? Sasa hivi Harmonize anakula, watu wanajua. Juzi hapa kulikuwa na msiba, alienda tu msibani hapa juzi. Kaenda msibani, yani yeye katoka, kavaa vizuri, kavaa kanzu, lakini watu wanahoji, sijui kavaa kanzu, sijui kama anaenda kwa bibi harusi, sijui hivi na hivi. Sasa hivi brother, vaa wewe hiyo kanzu alafu tuone kama watu watakufuatilia. Lakini Harmonize, yani kile kitendo cha kuvaa kanzu, watu wanaona mwanangu ujamaa, yani kanzu yake imependeza kama anaenda yani harusini, kumbe upo msibani. Yani kila anachokifanya kwa watu wana enjoy kwa kile kitu ambacho kipo. Harmonize anajua mziki Tanzania. Hakuna msanii kama Harmonize. Umeona?
Namba moja na namba moja. Namba moja.
Sasa nikikwambia hakuna mwanamuziki au mtu anayejua mziki Tanzania kama Harmonize, unahisi kwamba namba moja atakuwa nani?
Diamond Platnumz. Diamond Platnumz namba moja.
Nimesema hivi, hakuna mtu anayejua mziki Tanzania kama Harmonize.
Kama Diamond.
Usilazimishe kujibu. Nimekwambia hivi, yani wewe, nimekwambia Afrika Mashariki na Kati. Umeelewa? Afrika Mashariki na Kati, Harmonize.
Endapo
Tanzania msanii namba moja, mwanamuziki anayejua, mjeshi, mwalimu, Tembo. Harmonize ni mwalimu wa muziki. Yaani brother, hata kama una mdogo wako ukitaka afanikiwe, mpeleke kwa Harmonize, teacher wa muziki, kwa sababu kila kitu hawa watoto wadogo wanaoanza hawa lazima wakutane na mwalimu aliye bora, umeona, ili kusudi ubongo wao wazidi kuutanua.
Kwa mawazo chanya. Umeona? Siku zote unaambiwa ukitaka kufika mbali usiangalie hapa. Umeelewa? Usiangalie hapa. Angalia mbali. Jicho lako liwe la mbali sana, ndio utakuja kujua kwamba huyu mtu yuko vipi. Kwa kila kitu lazima kianzie na mwalimu. Umeona? Mwalimu huyu akishapatikana ndo kuna wanafunzi wake kama akina Diamond. Diamond saizi mwanafunzi tu wa Harmonize. Yaani Diamond ni mwanafunzi wa mziki wa Harmonize. Diamond ni mwanafunzi wa mziki wa nani? Harmonize.
Bwana.
Diamond ni mwanafunzi wa mziki wa Harmonize.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.